Hapa kusingekuwa na malalamiko. Hii ni njia ya watu wa kupita kwa miguu. Uongo kweli? Hili hatulioni? Hatuoni kwamba watu wanagongwa hapa? Nikisema hapa na mkurugenzi wa UDART atasema watu hawagongwi hapa, lakini kwa sababu watu wote wanatembea kwenye barabara, eneo la watu kutembea njia za miguu hazipo. Hilo nalo linahitaji tuseme kwamba basi hamna serikali. Na kazi yangu ikitokea maafa wakagonga watu 20 hapa nitajibu nini? Mmenielewa? Kwa hiyo huwezi wewe ukachukua haki ya mwenzako. Leo hii tuseme haki ya watembea kwa miguu imeondolewa hapa. Uongo kweli? Wanatembea wapi? Wanapita barabarani. Kwa hiyo nataka niwaambie, nimekuja hapa sijaja kutoa tamko kwamba wamachinga wote ondokeni. Nimekuja la kwanza, nataka road reserve hizi. Lusinde, mkuu wa wilaya, kutaneni hawa walioko kwenye road reserve, tunafanyaje? Mmeelewa? Nyie mlioko hapa, nitataka hapa pawe wazi, kule kuwe wazi, lakini hawa watu wanakwenda kufanya biashara wapi? Lazima kamati yenu ikae na mkuu wa wilaya, tutafute hao majibu. Lakini kingine, tunao uwezo mkakaa mkapanga, tuna mitaa mingi, tukaa tunasema leo tunafunga mtaa huu, watu watafanya biashara, mtaa unafungwa na inakuwa inazunguka hivyo hivyo. Maanake hatuwezi kufunga mtaa mmoja, maanake tutaleta kero kwa watu wengine baadaye. Tunasema leo tuko mtaa fulani umefungwa, watu wafanye biashara siku mbili tatu. Leo mtaa fulani unafungwa, lakini Kariakoo yetu wote tupate riziki. Lakini hili hapa, hili la road reserve, leo ndugu zangu wa machinga niwaambie na mama ntilie, tunawapenda. Kuna mtu ambaye ameshaona kuanzia airport mabanda, mtu anapika tu muda wote kuanzia airport mpaka kwa Mfugale, inawezekana?